Ya 3.1.5 inasema hivi: Chadema inaamini kuwa mifumo na miundo ya utawala wa nchi yetu haupo kwa ajili ya kutumikia umma, bali umma ndio unaotumikishwa na serikali hizo zilizopo kwa sasa. Sambamba na hilo, umma wa Tanzania umekuwa hauna mamlaka ya mwisho ya kuhoji maamuzi ya serikali yanayoathiri watu, na hivyo kujikuta hauna mamlaka juu ya rasilimali zao, sheria, utawala na uendeshaji wa nchi. Aidha, katiba ya nchi imekuwa miliki ya serikali kwa kutumia bunge ambalo linatawaliwa na mawazo kongwe ya ukiritimba na enzi za mfumo wa chama kimoja. Sasa haya maneno maana yake nini? Nani miongoni mwenu anaweza kusimama hapa akasema umma wa nchi hii ndio unaoendesha nchi hii? Nani anaweza kusema hivi? Nani anaweza kusimama hapa miongoni mwenu akasema umma wa Tanzania mlioko hapa ndio mnamiliki uchumi wa nchi yetu? Nani anaweza kusimama hapa akasema serikali iliyopo madarakani inawatumikia nyie badala ya kuwatumikisha nyie? Nani anaweza kusema haya? Nani anaweza kusimama hapa akasema mbunge wenu yupo kwa ajili ya kuwatumikia nyie na nyie sio kumtumikia yeye? Nani anaweza kusema hivi? Ukiniuliza mimi nitakwambia mbunge wako hakutumikii wewe, bali wewe ndio unamtumikia. Ndio maana unapougua wewe, hospitali unayoweza kwenda kutibiwa ni zahanati isiyokuwa na madawa. Ukijitahidi ukaenda kwenye kituo cha afya kama kipo, ukijitahidi ukafika kwenye hospitali ya Rungwe, ugonjwa ukiambiwa huu hautibiki hapa, uende hata mkoani Mbeya, wengi wanafia hapa wilayani. Uongo kweli? Ukiambiwa nenda Muhimbili ni kama unaambiwa uende mbinguni. Uongo kweli? Lakini mbunge wako kwa kodi yako, kwa insurance yako unayompa yeye, akipiga chafya anakwenda kupimwa India. Nasema uongo? Mimi nimekuwa mbunge naye yasema nayajua. Nani anaweza kusema huyo mbunge anakutumikia wewe? Nani anaweza kusimama hapa akasema kuna siku amemsikia mbunge wenu amesimama bungeni anazungumza kuhusu maparachichi ya Rungwe? Nani anaweza kusimama akasema haya? Huyo mbunge anakutumikia wewe au mama hapa akasema kuna siku mbunge ameshika shilingi kukwamisha bajeti ya serikali kwa sababu mtoto wako hana ajira? Nani anaweza kusimama? Sasa kwa sababu nchi hii hata hawa polisi wanatumikishwa tu, maisha yao ni mabaya, wanatumikishwa kulinda majambazi, wezi walioko serikalini, wanaamrishwa kulinda wakiwa wanateseka. Sasa sisi tumesema ili serikali irudi mikononi mwenu wananchi, ili mamlaka ya serikali kuwatumikia nyie na sio nyie kuwatumikia serikali irudi mikononi mwenu, lazima tuwe na uchaguzi huru, haki na unaoheshimika. Hapo ndio serikali itarudi mikononi mwa wananchi. Watu wa Rungwe, mnanielewa? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Nyosha mkono tuone. Ili serikali ikutumikie wewe, silaha ambayo mtawala anaiogopa, silaha pekee mtu wa Rungwe ulionayo ambayo itamfanya mbunge akuogope ni kura yako. Kama kura yako inaweza kuhesabika, inaweza kumwondoa mtu na kumweka mtu mwingine madarakani, mbunge lazima atakupigia magoti. Iko hivi, wakati mimi nikiwa bungeni, nimekwenda bungeni 2015, 2020, nilikuwa na mbunge wenu wa hapa anaitwa Sauli. Sijui sasa hivi mbunge wa hapa ni nani? Wote ni wale wale mabubu tu, wapiga meza bungeni. Uongo kweli? Kwa sababu mbunge Kazi yako ni kusema bungeni. Ndio maana mlimfahamu Dr. Slaa, ndio maana Heche mnamfahamu, ndio maana mnamfahamu Mwakajoka, kwa sababu sisi tulikuwa mashine bungeni. Ndio maana mnamfahamu Lissu. Sasa huyu mbunge wenu si Mwaitona, mpeleke hata Mbeya mjini, hakuna mtu anayemjua. Nasema uongo? Ukimpeleka hapo jimbo la jirani hajulikani, kwa sababu ni wapiga usingizi bungeni. Unaelewana vizuri? Sasa tulipokuwa bungeni, na askari mnisikilize nyie mnaotumikishwa, mnatumiwa vibaya. Mshahara wa mbunge ilikuwa shilingi milioni 12 kila mwezi. Milioni 10 na ngapi? Yaani mshahara mmoja wa mbunge kwa mwezi mmoja ni mwaka mzima askari wetu. Tena pengine miaka miwili, kwa sababu kuna askari wanalipwa sio 600,000 sio 7. Sasa kama unalipwa milioni 12 ukizigawa kwa 600,000 sita, miaka miwili mshahara wa askari. Uongo kweli? Au mwalimu unalipwa milioni 12, jimbo allowance milioni 8, mshahara milioni 4, ukichanganya 12. Ukiona mbunge ameingia bungeni asubuhi mpaka jioni, amekaa pale kwenye kiti kama huyu wa kwenu bubu hasemi, asubuhi mpaka jioni, inaingia 420,000 kipindi kile. Hiyo ni tofauti na mshahara. 420,000 kila siku. Hiyo ni posho inaitwa sitting allowance na per diem. Yaani mbunge kwa kukaa bungeni analipwa posho ya makalio ya kukaa 420,000. Sasa hivi naambiwa ziko karibia 600,000. Na mshahara umepanda kutoka milioni 12 ni milioni 18. Unapewa hela ya kununua gari. Unapewa insurance ya kutibiwa mpaka nje ya nchi. Sasa kwa mtu anayelipwa namna hiyo, kama mwananchi una uwezo kwa kura yako kumweka na kumuondoa, huyu mtu lazima atakuheshimu wewe, kwa sababu anajua umempa kazi ya maana. Hatataka kuipoteza, hatataka kukuudhi wewe ili usimnyang'anye hiyo kazi. Kwa hiyo atakuheshimu. Sio kama mnanielewa? Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Rais anayelindwa, akikohoa anatibiwa vizuri, analala pazuri, analipwa mshahara mabilioni, akiingia hapo atalipwa mpaka kufa kwake. Kama kura yako inamuweka na kumuondoa, atakuheshimu wewe, kwa sababu anajua umempa kazi nzuri. Ndio maana rais wa Marekani hawezi kuambia wananchi ujinga, hawezi kucheza na maisha ya wananchi, kwa sababu anajua miaka 4 ijayo watanitoa ofisini. Ndio maana rais wa Kenya anakalia kutikavu, anaheshimu wananchi, anajua wananchi miaka 4 ijayo wataniondoa madarakani. Leo mbunge wako akisimama bungeni, jambo la kwanza anasema namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Sio wananchi wa Rungwe. Anamshukuru nani? Anatumia dakika 10 kusifu kiremba cha rais, jinsi rais anavyotembea vizuri, jinsi rais ameleta fedha, dakika 7. Alafu anasema hata hivyo pale Rungwe kuna shida kidogo hivi na hivi. Amemaliza, namshukuru tena rais, anakaa. Kwa nini? Kwa sababu kura yako haimweki madarakani. Ikichimbwa choo hapa Rungwe, wanakuja wanasema tunamshukuru rais kwa kutuchimbia choo. Kwamba rais kutoka Kizimkazi Zanzibar ndio ametuchimbia choo, sio kodi zetu. Ikijengwa darasa, tunamshukuru rais ametujengea darasa, sio wananchi waliolipa kodi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua leo kura ya mwananchi haimweki wala kumuondoa madarakani. Wanamsifia yule atakayewapitisha kwenye chama, na yule atakayetuma polisi waibe kura, yule atakayetuma polisi wapige mabomu, yule atakayeagiza walimu waibe kura, ndio wanamsifia, wanaramba viatu vyake ili awarudishe tena kwenye neema ya kulipwa milioni 18.
Sasa sisi tumeteketea. Watu wa Kyela mnanielewa? Watu wa Rungwe mnanielewa? Tumesema tukiendelea namna hii nchi hii itaangamia. Tumekuja kwenu kuwaomba muungane na sisi tupiganie katiba na sheria bora, turudishe mamlaka ya kuongoza kwenye mikono ya wananchi kama inavyosema katiba yetu ibara ya 8 kwamba msingi wa mamlaka na madaraka ya nchi yetu yatatoka kwa wananchi. Tukishapata hiyo, tutapata viongozi wazuri wanaotuheshimu. Tutarudisha uchumi wetu mikononi mwetu. Tutasababisha watoto wetu waajiriwe. Tutasababisha nchi hii watu wapate maji, watu wapate barabara, wapate matibabu mazuri. Iko hivi, watu wa Mbeya, watu wa Rungwe, mkoa wenu wa Mbeya una kilomita za mraba 62,000. 62,000. Nchi ya Israeli ina kilomita za mraba 44,000. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 48,000. Kwa hiyo mkoa wenu wa Mbeya ni mkubwa kuliko Israeli, ni mkubwa kuliko Uholanzi. Uholanzi ina watu milioni 18. Mbeya kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ina watu milioni 2.3. Tuna ardhi nzuri, nyewe wenyewe mnaijua hii Rungwe yenu ni kama Kanani tunayohadithiwa kwenye Biblia. Kila zao linakuwa hapa. Nasema uongo? Nyie ni kama kule kwetu Tarime, na ndio maana nyie ni watu wa misimamo. Ukitoka hapa mpaka unafika Kyela, mchele wa Kyela ni mchele namba 1 nchi hii. Uongo kweli? Mchele bora kabisa. Hapa mnalima parachichi, hapa mnalima viazi, mnalima nyanya, mnalima vitunguu, mnalima mahindi. Kyela wanalima mpunga, wanalima mahindi, wanalima kokoa. Serikali inachohitaji kuwafanyia watu wa Kyela ili wawe matajiri ni kuchukua maji ziwa Nyasa iwasogezee kwenye mashamba, ni kuwapa trekta na kuwapa mitaji, ni kuwapa mbegu bora, ni kuwapa mbolea. Lakini serikali ya CCM haifanyi hivyo. Mwaka jana peke yake nchi hii tumeagiza mchele kutoka Pakistani wa dola za Kimarekani bilioni 234. Kuliko wape wakulima wako hizo fedha, wavute maji walete kwenye mashamba, wanunue trekta, wanunue madawa, wanunue mbolea, wapande mpunga. Unazitoa hapa unazipeleka Pakistani kutengeneza ajira. Mchele wa basmati unaletwa Tanzania, wakati watu wa Kyela wanaweza kulima mpunga na wakajenga majumba. Mtu akilima mpunga pale Kyela, akijenga nyumba, akiuza akiwa anajenga nyumba, atamlipa fundi fedha. Fundi akipata fedha atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Mama atapata fedha, atapanda boda, ataagiza bodaboda imletee mboga kutoka shambani. Bodaboda atapata fedha, atanunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Yule ataajiri mlinzi, fedha itazunguka, Watanzania watakuwa na uchumi. CCM inachukua hizo fedha inapeleka nje kutengeneza ajira. Mchele ni siku 60, siku 30 umeshavuna. Kama watu wana maji hawatahitaji kusubiri msimu wa mvua ili walime. Watalima, wakivuna, watamwaga maji, watapanda tena, watavuna, watalima tena. Kwa mwaka watalima mara 3 au mara 4 mpunga na watakuwa na uchumi. Serikali yenu inatoa hizo fedha inapeleka nje ya nchi. Hii ni serikali ambayo kwa ripoti za BOT imeagiza mayai ya kuku, nyama za kuku kutoka Marekani kwa dola Milioni 24.3, bilioni 68. Vijana wa Kyela, hizo fedha ukizigawa kwenye kila mkoa, kila mkoa utapata bilioni 2.5. Ukizigawa kwenye kila wilaya, vijana watapata fedha, watajenga mabanda, mayai yatapatikana hapa Tanzania. Zinatolewa zinakwenda kuagizwa nje. Serikali hii ambayo inaongoza nchi iliyojaliwa kila kitu imetumia dola za Kimarekani bilioni 1.2 kuagiza chuma kutoka nje. Hizo ni trilioni 3 kwa fedha za Kitanzania. Bajeti yetu ni bilioni 42. Maana yake ni zaidi ya 9% ya bajeti ya nchi yetu imetumika kuagiza chuma, wakati tuna chuma pale Ludewa, Mchuchuma na Liganga ambacho tungetengeneza tununue chuma ndani ya nchi. Tungempa mtu anayejenga SGR pesa za kujenga SGR kwa mkono huu, mkono huu tunamwambia chuma nunua hapa kwetu, tunampa kwa mkono wa kulia, fedha zinarudi kwa mkono wa kushoto ndani, zinakuja kwa ajili vijana wetu. Tungeenda kumpa Arab contractors kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tunamwambia nondo zote lazima zinunue Tanzania, lazima chuma cha Tanzania kitumike. Ukishuka kwenye airport ya Afrika Kusini, wameandika bango kubwa pale, wanakuambia buy local to create job, nunua ndani vitu vya ndani kutengeneza ajira. Sisi fedha zetu tunazolipa kodi zinatolewa kwenda Ulaya kwenda kutengeneza ajira. Migodi yetu inachimbwa na Wachina. Watu wetu ambacho hawana ni ujuzi na vifaa vya kuchimba madini. Leo nilikuwa naangalia, tuko na Masaga pale, bei ya gramu moja ya dhahabu ni 255,000 kwa siku ya leo. Ukiwapa vijana wa Chunya, vijana wa Kyela mtaji na bidhaa za kuchimba dhahabu, watachimba dhahabu zile, watatajirika, watanunua magari, watajenga nyumba, uchumi utatembea hapa. Leo mmejihangaikia, mmetengeneza kilimo cha parachichi, serikali haijaleta hata watafiti. Nilikuwa naangalia bei ya parachichi ya Hass leo na furaha kwenye soko la dunia ni dola 3.4. Ukizikonvati dola moja ni shilingi 2600 za Kitanzania. Dola 3 ni sawa sawa na 8640. Leo ndio soko ya dunia parachichi inavyonunuliwa. Na vile viparachichi mimi nalima pale Makongo Mafinga, vinne tu ndio kilo moja. Uongo kweli? Vinne ndio kilo moja. Nasema uongo? Vinne au vitatu kutegemea na ukubwa wa parachichi. Leo kilo moja kwenye soko la dunia ni shilingi 8,000. Wasira amekuja hapa anaitangazia dunia, kwa sababu kauli ya kiongozi wa chama kinachoongoza ina implication kubwa. Anawaambia dunia kwamba msinunue maparachichi ya Rungwe kwa sababu yana fungus. Hawa ndio watu ambao wanaongoza nchi hii. Nataka hii kauli imfikie Hussein Bashe. Nataka kesho awaambie Watanzania kauli aliyosema mwenyekiti wake kama ni ya kweli kwamba maparachichi ya Rungwe yana fungus. Na kama maparachichi ya Rungwe yana fungus, kwa nini serikali haijaleta madawa kuhakikisha inaondoa hiyo fungus ili wananchi wapate mazao yao yapate bei inayotakiwa? Leo naambiwa kilo 100 ya parachichi ndio inauzwa shilingi ngapi? 8,000, 10,000. Hata ukienda Dar es Salaam tu parachichi moja ni shilingi 2,000. Kamoja kale, uongo kweli? 2,000, 3,000. Tunataka hawa watu wawajibike. Na ndugu zangu, hii nchi inagawanywa. Leo mmesikia reli ya Tazara imekabidhiwa kwa Mchina miaka 20 na ngapi? 27. Si mmesikia? Bandari walipewa watu wa DP World wa Arabu, si ndio? Nchi ya Dubai inayopewa bandari yetu, Mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000 peke yake. Yaani 1, 2, 3, 4, 70,000. Nyie watu wa Rungwe mko zaidi ya 300,000. Yaani nyie ni wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 70. Walikuwa watu 70,000. Leo wako milioni 3. Pipa la kwanza la mafuta Dubai wamezindua mwaka 69. Leo Dubai yenye watu milioni 3 ndio inapewa bandari za Tanzania kuziendesha, kwamba sisi watu milioni 63 wote tunaozaliwa ni viazi, hatuwezi kuendesha bandari alizotupa Mungu. Kwa hiyo Mwarabu ambao wako milioni 3 ndio wana akili. Hivi mnanielewa nyie? Mnacheka nini kwenye mambo kama haya? Alafu polisi wetu wanalinda watu kama hao madarakani. Hao ni majambazi, hawapaswi kupewa heshima. Unachukua bandari kwenye nchi ya watu milioni 63 unaikabidhi kwa watu milioni 3. Bandari ndio mlango wa kila kitu kinachoingia nchi hii. Hata silaha tununua kutoka nje kuja kutulinda hapa, vifaru vinapita kwenye bandari. Leo tukinunua silaha, Mwarabu yuko pale, najua tumenunua bunduki 10, tumenunua 20, tumenunua 30. Tuko uchi. Bandari amekabidhiwa Mwarabu. Hata kiwanja cha ndege cha Kia amekabidhiwa Muamani kukiendesha. Omani, uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu Nyerere. Kila ndege ikileta mzungu pale, ikitua tu kuna shilingi $55 anakatwa kwa kutumia uwanja wetu wa ndege. Akiwa anaondoka inakatwa $55, zaidi ya shilingi 300,000 kwa abiria mmoja. Kile kiwanja kinapitisha 1.5 kwa mwaka. Piga mara 300,000. Hata hizo kukaa pale tukakusanya hatuwezi, tunampa Muomani atukusanyie akajenge nchi yao. Ndio maana tumesema watu wa aina hii wanaogawa uchumi wetu kwa wageni, wanaacha watoto wetu wakiwa maskini, watu ambao wanatufundisha elimu ya hovyo madarakani, mashuleni, lazima tuwaondoe kwenye madaraka. Na hatutaki kuwaondoa kwa mtutu wa bunduki, tunataka kuwaondoa kwa kura. Ndio maana jambo la kwanza ni kuhakikisha kura zetu zinahesabika. Tumekwenda kwenye chaguzi 3 mfululizo, tumejihakikishia kwamba leo kura haiwezi kuhesabika tena. Uongo kweli? Sasa tunataka tuwalazimishe kuhesabu kura. Tunataka mabadiliko ya kimsingi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunataka mabadiliko ya kimsingi kwenye katiba ili tushiriki kwenye uchaguzi huru na haki. Sema wana nguvu, si wamesema wana wanachama wengi kuliko sisi. Tuweke uchaguzi huru na haki, polisi wawe refari, mpira uchezwe pale. Sisi na CCM. Hatutakubali tena udanganyifu wa kijinga. Na hatusemi kwamba tutasusia uchaguzi. OCD, sikiliza vizuri. Tunachosema uchaguzi hautafanyika nchi hii. Na tumejitolea. Mimi na Tundu Lissu, tunachoomba kwenu mtuunge mkono. Tunachoomba Rungwe mtuunge mkono. Wangapi mko tayari kutuunga mkono katika hilo? Hautafanyika uchaguzi hapa. Tunataka mabadiliko. Sisi sio wajinga. Sheria imepitishwa, tunaambiwa imeletwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Si ndivyo wanavyotuambia? Wakati ikiwa tume ya uchaguzi, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaitwa Jaji Mwambegele. Leo imebadilishwa kuwa Tume Huru ya Uchaguzi, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Jaji Mwambegele.